Inakuletea mwangaza wa dini yako.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Watukufu mashekhe na jopo lizima la shekhe mgeni rasmi, waheshimiwa kina mama na kina dada wote ambao mmekuja kumlaki na kuweza kumpokea shekhe, narudi kuamkieni maamkizi mema nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tarehe 10 Julai mwaka 2025, chini ya usimamizi ya FEMEBU ambao ni uongozi wa kina mama nchini Burundi, tunao furaha kubwa sana kwa mara nyingine kumpokea kipenzi cha Warundi, dai wa kimataifa kutoka nchini Tanzania, Shekhe Nuruddin Kishki. Ametembelea ofisi ama markazi ya FEMEBU nchini Burundi katika mtaa wa Buyenzi, barabara ya 7 nambari 34. Insha Allahu Taala tutakuwa tuna mengi ya kueleza. Kwa sasa amekuwa kama vile mwenyeji, ni mara kadhaa amekuja Burundi, lakini pia ni mara ya pili rasmi amekuja kutembelea kina mama sehemu kama vile hizi. Tutaomba utulivu kwa watu wote, kwa kina mama lakini pia kwa kina baba, ili tuweze kumkaribisha shekhe na moja kwa moja aingie kwenye jukwaa. Lakini pia kwa kuwa sote tunampenda shekhe na watu wote wanayo hamu atapokuwa anazungumza inabidi tumfuate na tumuone. Ndio maana tutamuomba kwa heshima yake atateremka hapa kwenye jukwaa, atatolea mawaidha awe ameweza kusimama. Lakini pia tutaomba hao vijana wetu wa media, wakati watakuwa wameseti mitambo yao vizuri, na wao pia wataachia njia wakae pembeni ili watu wote waweze kumuona shekhe. Labda utakuwa unakuja mara moja unasema kwamba mitambo ingali sawa, unarudi kuachia njia insha Allah taala. Sote nadhani Waislamu ni wasikivu, na bila shaka tukienda kwa kusikilizana mambo yatakuwa mazuri insha Allah taala. Mheshimiwa shekhe wetu, kipenzi chetu Shekhe Nuruddin Kishki, tunakukaribisha insha Allah uweze kuchukua nafasi na uweze kutufikishia yale ambayo umeweza kutuandalia siku ya leo insha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in 'alayya wansurni wa la tansur 'alayya wahdini wa yassir al-huda li. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah Jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nina furaha isiyokuwa na kifani, furaha bila ya kiasi wala basi. Na kwa nini nisiwe na furaha wakati mbele yangu kuna mafuriko ndani ya Buyenzi wa maadraka mabuyenzi? Ni mara ya pili sasa Allah ananijalia kurudi katika markazi hii tukufu. Sijasahau mwaka jana namna mulivyonipokea, mapokezi ambayo yamewashangaza walimwengu. Gorofa lote hili lilijaa, na kama hilo halitoshi, wakati Tunashuka, wengi wenu mlishuka na kujaza uwanja katika kuniaga. Historia imebaki na itaendelea kubaki, na video hizo zipo katika social media mpaka pale Allah atakaporithi dunia na vilivyomo ndani yake. Sina la kuwalipa Waislamu wa Burundi, sina la kuwalipa akina mama wa Kiislamu wa Buyenzi na maeneo mbalimbali. Namwomba Allah awalipe kila la kheri. Namwomba Allah awasitiri duniani hadi akhera. Namwomba Allah akufurahisheni duniani hadi akhera. Namwomba Allah awakirimu kama mnavyotukirimu. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupeni kila mnachokitaka, akuepusheni na msiyoyataka. Baada ya mukaddima huu, naomba sasa niwasomee anwani ya mada niliyowaletea. Anwani ya mada niliyowaletea, kichwa chake cha habari kinasema kisa cha mwanamke wa Kiafrika aliyebashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na baadhi ya maulama wakasema hakuwa mwanamke wa Kiafrika, lakini alikuwa ni mwanamke mweusi, Mwarabu mweusi. Almuhim, kabila na anapotokea siyo lengo. Lengo tuangalie mwanamke huyu aliyebashiriwa pepo na mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad, ili akina mama wa Buyenzi na Bujumbura kwa ujumla na duniani kote kwa ujumla tupate mafunzo kwa mwanamke huyu, huenda tukamuiga nasi Allah akatujalia pepo kama alivyomjalia yeye. Kisa hiki amekitaja al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 5652, na amekitaja al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 2576 an Ata ibn Abi Rabah qala qala liya Ibn Abbas. Sahaba Ata ibn Abi Rabah anatusimulia, anatuhadithia, anatuambia, anasema ya kuwa Abdullah ibn Abbas, sahaba mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ameniambia siku moja tulipoketi pahala, mbele yetu akapita mama mmoja. Qala liya Ibnu Abbas, Abdullah ibnu Abbas aliniambia, ala uriyaka mra'atan min ahli aljanna, ewe Ata ibnu Abi Rabah, je, nikuonyeshe mwanamke katika watu wa janna, mwanamke katika watu wa peponi? Qultu bala. Sahaba Atau ibni Abi Rabah anasema, nikamwambia ndiyo, nionyeshe, nataka nimuone huyu mwanamke mtu wa peponi. Qala hadhihi almar'atu sauda, akaniashiria, akanionyeshea kidole, akaniambia ni huyu mwanamke mweusi. Kwa nini mama huyu?
Alipata bishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya yeye kuwa miongoni mwa watu wa peponi. Abdullah ibn Abbas anamsimulia sahaba Atau ibn Abi Rabah, anamwambia atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat, mwanamke huyu siku moja alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, inni usra'u, hakika yangu mimi ni mgonjwa, nina ugonjwa wa kifafa. Allah atuepushe Waislamu wote na ugonjwa wa kifafa na magonjwa yote makubwa kwa madogo. Semeni amin. Na Allah nakuomba kwa rahma zako na baraka zako uwaponye Waislamu wote ambao ni wagonjwa. Abdullah ibn Abbas anasema mwanamke huyu atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat inni usra, alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe Mtume wa Allah, hakika yangu mimi ni mgonjwa, nina kifafa, ninadondoka mara kwa mara, wa inni atakashafu, na baya zaidi nikishadondoka nikapoteza fahamu, nguo zangu zinaachia, nguo zangu zinaachana, ninakuwa ninaonekana sina sitara tena. Fad'u Allah liya, basi nakuomba ya Rasulullah uniombee kwa Allah aniponye. Hapo ndipo sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoanza kumpima yule mama, ndipo alipoanza kumjaribu yule mama, ndipo alipoanza kumpa interview yule mama, ndipo alipoanza kumpa mtihani yule mama, akamwambia in shi'ti sabarti walakil janna, unaonaje nisikuombee dua ya kupona, ubaki hivi hivi, kifafa kina kutesa, kifafa kibaki na wewe na ufanye subira, ila akhera ni kudhamini pepo, utaingia peponi. Mtihani si mtihani? Kina mama wa Buyenzi, mtihani si mtihani? Mama anaomba Bwana Mtume amuombee apone ugonjwa wa kifafa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, unaonaje ufanye subira, ubaki na ugonjwa wako, ubakie kuwa mtihani kwako. Ukikubali kufanya subira na ukabaki na ugonjwa ukakutesa kidogo duniani, ukakupa tabu kidogo duniani, lakini akhera mambo yako ni supa. Akhera utakula kuku kwa mrija, akhera utaingia peponi. Unasemaje? Yule mama akasema, Bwana Mtume akamwambia, wa in shi'ti da'awtu Allaha an yuafiyaki, na kama hilo hulitaki basi nitakuambia kwa Allah kupe afya upone. Fakhayyaraha sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akamkhiyarisha akamwambia, unaonaje ubaki na ugonjwa wako ukutese kidogo, ukusumbue kidogo, ukunyime raha kidogo, udhalilike kidogo duniani, unadondoka, unapoteza fahamu, harusini, msibani, Lakini akhera wewe ni mtu wa peponi, tena garantii moja kwa moja. Au kama hutaki, basi nitakuombea kwa Allah akupe afya upone. Kwa hiyo Mtume anamwambia achague moja kati ya mawili, ama amwombee dua afanyeje? Apone, au asimwombee dua, ugonjwa huo ubakie kuwa mtihani kwake, lakini afanye subira ili akhera aende wapi? Aende peponi. Haya, angekuwa mwanamke wa zama hizi angesemaje? Mimi nipone, nateseka, nadhalilika, habari za peponi tutajuana mbele kwa mbele ya Rasulullah. Baadhi wangesema hivyo pengine. Mama alipoambiwa maneno haya mazito akasema, faqalat asbiru, akasema ewe Mtume wa Allah, ikiwa ugonjwa huu baki na mimi, lakini nifanye subira, hilo litanifanya mimi kuingia peponi, basi niko tayari ugonjwa huu baki na mimi, na mimi insha Allah nitajipamba na subira. Lakini nakuomba ombi la pili, nakuomba ombi lengine. Mnajua ombi gani la pili aliloomba? Akasema, faqalat, akasema inni atakashafu, lakini ewe Mtume wa Allah, ninapopatwa na kifafa, ninapodondoka, napoteza fahamu, sina kumbukumbu, sina akili tena, na nikisha dondoka nguo zangu zinaachana, watu wanaona mwili wangu, wanaume wataniona, kwa sababu ugonjwa kifafa hauna adabu, popote unaweza kuniangusha. Basi ombi langu ambalo nitakuomba, na mimi niko tayari kufanya subira ili nipate ahadi yako ya mimi kwenda janna siku ya Kiyama, fad'u llaha liya alla atakashaf. Kwanza akasema inni atakashafu, ninapodondoka na nikapoteza fahamu, nguo zangu zinaachana na kuwa wazi, nakosa sitara. Fad'u llaha liya alla atakashafa, basi nakuomba uniombee kwa Allah nikipoteza fahamu, kifafa kikinijia, nikidondoka popote pale, nguo zangu zisiachane, sitara yangu isinitoke, wanaume wasione mwili wangu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Fadaa laha sallallahu alayhi wasallam, ndipo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyanyua mikono yake mbinguni kumwomba Allah amsitiri huyu mama pindi kifafa kitakapomjia, pindi atakapodondoka akapoteza fahamu, mwili wake usionekane hata kucha zake. Tunajifunza nini katika kisa hichi, akina mama wa Kiislamu katika mji huu wa Buyenzi? Tunajifunza imani kubwa sana ya mama huyu katika kujihifadhi na kujisitiri. Nikuulizeni swali, na naomba msiogope, munijibu nisikie sauti zenu. Hivi huyu mwanamke kifafa kinapompata akadondoka akapoteza fahamu, alafu nguo zikaachana, miguu imeonekana, mapaja yameonekana, kifua kimeonekana, anapata dhambi? Hapati dhambi? Sijasikia. Hapati dhambi, kwa sababu yeye ni nani? Ni mgonjwa na kafanya nini? Amepoteza fahamu, si ndio jamani? Lakini pamoja na hayo, namna anavyojiheshimu huyu mama, namna alivyokuwa mcha Mungu huyu mama, Namna alivyokuwa anajisitiri huyu mama, aliona akubali ile challenge ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba akubali kifafa kiendelee kumpa tabu, na kwamba Mtume atamuahidi pepo siku ya Kiyama kwa sharti pale atakapoukubali huu ugonjwa na kufanya subira. Baada ya hilo kukubali, akaleta ombi la ajabu sana ambalo akina mama wa Kiislamu wanapatwa wapate mafunzo makubwa sana kwa huyu mama. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimdhamini pepo, alimbashiria pepo, tena akiwa hai. Tena masahaba wote wanajua ya kuwa mama huyu ni mtu wa peponi. Tena wanaonyeshana kwa kidole kwamba anayetaka kumjua mwanamke wa peponi amtazame mama huyu mweusi. Njoo sasa kwa wanawake wa zama hizi, mwanamke mwenzao mcha Mungu anaangalia stara yake na hijabu yake tangia pamoja na kupatwa kwake kifafa na kupoteza fahamu. Lakini wanawake wangapi leo wanajiweka wazi wenyewe kwa khiari yao? Wanawake wangapi wa Kiislamu leo wamedata na kujizima data? Wanawake wangapi wa Kiislamu ambao hawatazami utu wao, heshima zao, sitara zao, hijabu zao, tena kwa akili zao timamu maksudi kabisa wanavua wenyewe hijabu na kuvaa wanavyojua bila ya kujali ya kuwa hivi nilivyovaa Mola wangu, muumba wangu, mlezi wangu haridhi. Tupate mafunzo kupitia mama huyu. Ndipo akasema mshairi mmoja wa Kiislamu, lau kanat an-nisa'u kamithli hadhi lafuddilat an-nisa'u 'ala ar-rijali fama at-ta'nithu lismi ash-shamsi 'aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali. Lau wanawake wote wangelikuwa kama mama huyu, basi wanawake wangelikuwa ni wabora zaidi kuliko wanaume. Wanawake wote lau wangejipamba na sifa kama mwanamke huyu, basi wanawake wote wangefadhilishwa zaidi na zaidi kuliko hata wanaume. Fama ta'nithu lismi shamsi aibun, jua kupewa jina la kike si aibu kwake, wala tadhkiru fakhrun lilhilali, lakini pia mwezi kupewa jina la kiume sio aibu, sio fahari kwake. Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah alikuwa akisema mwanamke huyu alikuwa akiitwa Saira, wengine wakasema ni Suaira Al-Asadiyya. Kunya yake, nickname yake alikuwa akiitwa Ummu Zufar, alikuwa akiitwa Ummu Zufar Saira Al-Asadiyya, mwanamke aliyevunja rekodi zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amewaambia masahaba ya kuwa huyu mwanamke ni mtu wa peponi, aliwahi kunifata akaniambia kadha wa kadha, nami nikampa mtihani akaufaulu, na huyu mwanamke nimemuahidi pepo na kumdhamini pepo na kumwombea pepo. Ni nani sasa katika wake zetu, dada zetu, mabinti zetu na mama zetu ambao wako hai leo duniani Wenye uhakika wa kuingia peponi ni kina nani? Lakini mama huyu anatembea mwenyewe katika mitaa ya Makka, watu wote wanajua huyu mama ni mtu wa peponi. Kisa hiki akina mama wa Kiislamu kinatupa mafunzo ya mwanamke huyu, kinatupa mafunzo ya akina mama wa Kiislamu kujitahidi zaidi na zaidi kuhifadhi miili yao na kujisitiri na kuvaa hijab aliyowaagiza Mola wao, kukubali kupata tabu kidogo duniani, joto, kusemangwa, kuitwa hivi na vile, kama mwanamke mwenzao alivyokubali kufanya subira, tena juu ya ugonjwa mkubwa kabisa, ugonjwa wa kifafa. Nanyi mkikubali kufanya subira katika kuvaa kwenu hijab, kwa sababu hijab ya kisheria pia yataka subira. Wakati mwingine wa joto, unasikia joto, unapata tabu. Wakati mwingine unabezwa, unasemangwa, unaambiwa unajizeesha, unaambiwa unajifanya mtu wa dini, utapewa majina mengi, wengine watakuita mpaka mchawi kwa sababu ya kuvaa hijab. Ukikubali kufanya subira na ukajisitiri na kujihifadhi, maana yake siku ya Kiyama na wewe Allah atakujalia pepo yake. Akina mama wa Kiislamu, hiki ndo kisa chetu cha leo ambacho ndani yake kinatupa mafunzo ya mwanamke wa Kiislamu kujihifadhi, kujilinda, kujisitiri na kujipamba kwa hijab, pamoja na challenge mbalimbali atakazozipitia katika ulimwengu huu kama nilivyotangulia kusema. Kama hili halitoshi, njoo kwa mama yetu kipenzi cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mnamjua kipenzi cha mtume Muhammad? Nani anamjua? Anaitwa nani? Bibi Khadija. Bibi Khadija baada ya kufariki, waliobakia nani ndio aliyoshika hatamu? Nani? Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Walidhalika aliulizwa siku moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayu nnasi ahabbu ilaik, ni nani katika watu unampenda sana ewe Mtume wa Allah? Bila ya kupepesa, bila ya aibu, bila ya kuona aibu wala haya, akasema mke wangu Aisha. Tuwaulize wanaume wa zama hizi, niwapelekee mike niwaulize, nani mtu wa kwanza unampenda? Watapiga chenge hapa, watapiga chenga hapa kama chenga za Messi. Na hao ambao ndio wanawake zaidi ya mmoja ndio balaa kabisa, hawatosema, na wakisema nimewachongea, si ndio? Au nilete mic hapa niulize, eti Sheikh Khalid nilete. Wanabembeleza, nasema usilete mic, kausha Sheikh. Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, chumba chake alichokuwa akiishi na akilala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapo ndipo alipozikwa nani? Alipozikwa Mtume. Jamani, Mtume mwenyewe kasema kila mtume anatakiwa azikwe pale ambapo atafia, na Mtume alifia katika chumba cha nani? Cha Aisha. Abu Bakar akatoa hiyo siri akasema, Mtume aliniambia kila mtume anatakiwa azikwe pale alipofia. Hivyo wakatoa makorokoro yote pale, godoro, mashuka, wakasema tunachimba chumba chako wewe mtoto wangu Aisha, Mtume atazikwa hapa. Mtume akazikwa mule ndani. Pakabaki nafasi mbili za kuzika watu wawili. Baada ya miaka miwili na miezi michache, swahiba wake nambari 1 akafariki, ambaye ni nani? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu.
Baada ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu kufariki, pakabaki sehemu moja. Sehemu hiyo Bibi Aisha alijiwekea yeye mwenyewe kwamba na mimi nikifariki nizikwa hapa pembezoni mwa mume wangu na baba yangu. Sayyidina Umar akaongoza kwa miaka 12 na miezi michache. Sayyidina Umar umauti ulipomkaribia, sasa anajua ndo anafariki. Kilichotokea ni nini? Akamtuma mtoto wake Abdullah ibn Umar akamwambia, nenda kwa Aisha, nenda kwa mama yetu umwambie Umar, na usiseme Amirul Mu'minin, mimi sio kiongozi tena, leo nafariki. Umar anakuomba atakapofariki, ile nafasi uliojiwekea wewe kuzikwa, umruhusu azikwe karibu na marafiki zake wawili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sahaba wake Abu Bakar. Bibi Aisha akasema hakuna tatizo, japo sehemu hii nimeiandaa kwa ajili yangu. Sayyidina Umar akamwambia, mwanangu, nikisha kata roho, anamwambia mtoto wake Abdullah ibn Umar, nenda tena, nenda tena kwa Bibi Aisha, muombe tena ruhusa kwa mara ya mwisho. Huenda ametoa ruhusa nikiwa hai, ananionea aibu, nikifariki akakataa. Alipofariki akakata roho radhiyallahu anhu. Abdullah ibn Umar akatekeleza wasia wa babake, karudi tena kwa Bibi Aisha. Bibi Aisha akasema, nimeshatoa kauli sehemu hiyo azikwe Amirul Mu'minin Umar. Sayyiduna Umar alipozikwa sasa, chumba wamezikwa watu watatu. Kina mama nitajieni, wa kwanza nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa pili Abu Bakar as-Siddiq, wa tatu Umar ibn al-Khattab. Sasa sikilizeni kisa cha ajabu. Sikilizeni hishma aliyokuwa nayo Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Bibi Aisha alikuwa anasema, kuntu adkhulu albayta alladhi dufina fihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa abi radhiyallahu anhu wadi'atan thawbi. Kabla ya Sayyiduna Umar kufariki, nilikuwa naingia humo chumbani alikozikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na baba yangu Umar, hali ya kuwa niko kichwa wazi, hali ya kuwa sijajifunika gubigubi, niko simple tu, kichwa kiko wazi, shingo liko wazi, naingia kwenye kaburi, naenda namsalimia Mtume, namsalimia babangu, na waombea dua, nasafisha chumba. Lakini wa aqulu innama huwa zawji wa abi, nilikuwa nikiingia kichwa wazi, baadhi ya maeneo yangu ya mwili yanaonekana, mikono iko wazi, shingo liko wazi, kichwa kiko wazi, nasema huyu ni mume wangu na huyu ni baba yangu. Kwa hiyo nikiingia kwenye hali hii hakuna tatizo. Falamma dufina Umaru radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, Sayyiduna Umar alipozikwa mule ndani, kwa kuwa Sayyidina Umar hanihusu, ni mtu ajnabi kwangu, mwanaume wa kando, hapaswi anione nikiwa kichwa wazi, hapaswi kuona shingo langu, hapaswi kuona kifua changu, hapaswi kuona mikono yangu. Wallahi, wallahi, wallahi ma dakhaltuhu illa mashdudatan ala thiyabi. Na apa mara tatu Bibi Aisha anasema, tangia Umar azikwe pale, Nikiingia kwenye chumba hicho kwenda kuzuru kaburi la Mtume na baba yangu Abu Bakar, kuanzia hapo nilikuwa naingia nimejifunika full hijab, hayaan min Umar, kwa kumwonea haya na aibu Umar. Sasa swali ni kuulizeni akina mama wa Bujumbura, swali ni kuulizeni akina mama wa Buyenzi, angeliingia kichwa wazi, shingo wazi, mikono wazi, kifua wazi, Sayyiduna Umar angemuona? Naomba munijibu, angemuona? Kwa nini? Kwa sababu kashakufa, sio? Angalia Bibi Aisha na yeye namna anavyojiheshimu, anavyojisitiri, anavyojua kujifunika na kujiheshimu. Alipozikwa Umar, hali ya kuwa Umar ni maiti kashafariki, anasema kuanzia hapo nikiingia kwenye makaburi hayo, chumbani kwangu, chumba changu cha zamani, naingia huku nimejifunika gubi gubi kwa kumwonea aibu na haya Umar. Hawa ndio wanawake wema waliofanikiwa, hawa ndio wanawake wema, watu wa peponi, sio baadhi ya wanawake wa Kiislamu, sio baadhi ya wanawake wa Kiislamu waliodata na wakajizima data. Nitumie fursa hii niwapongeze Waislamu, akina mama wa Kiislamu wa Bujumbura. Wallahi siongei kwa mujamala, siongei kwa kuwapaka mafuta kwa mgongo wa chupa, siongei kwa kuwasifia. Akina mama wa Bujumbura mko vizuri kwa asilimia zaidi ya 90 kuliko akina mama wengi katika Afrika Mashariki. Mnajitambua, ukipita kulia kushoto, wanawake takriban wote wamevaa majalbab. Leo nimeenda kutembelea markazi ya Ummul Khair, na Allah aijalie iwe markazi ya kheri. Nimekutana na baadhi ya mabinti zetu ambao wanasoma dini pale, wote wamejisitiri sitara halisi ya Kiislamu. Waswahili wanasema samaki mkunje angali angali mbichi. Kina mama wa Kiislamu, pepo ni kazi kuingia. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala tambueni, ala jueni, ala zindukeni, ala fahamuni ya kuwa bidhaa ya Allah ni ghali mno. Hakuna tajiri duniani mwenye uwezo wa kununua bidhaa ya Allah kwa pesa zake. Akaweka wazi akasema bidhaa ya Allah ni ipi? Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, hakika si vinginevyo bidhaa ya Allah ni janna. Ni tajiri gani duniani anaweza kununua janna kwa pesa zake? Hakuna wallahi. Pepo yahitaji matendo na iman, imani na a'mal. Na kama ilivyo kwa ahlu sunna wal jamaa, al-imanu qawlun wa amal, imani ni matendo, imani ni maneno na matendo, ni kauli na vitendo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu Hatta yaqula ar-rasulu walladhina ma'ahu mata nasrullah, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Hivi mnadhani mtaingia peponi hivi hivi bure bure, ili hali tayari imekwisha wajia habari ya wale waliokuwa kabla yenu, wamepatwa na mabala, wamepatwa na madhara, wamepatwa na misukosuko, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali walitikiswa mpaka kufikia pahala Mtume na wale walioamini pamoja naye wakafikia pahala kusema mata nasrullah, ni wakati gani sasa nusra ya Allah itatufikia? Allah akasema ala inna nasrallahi qarib, hakika si vinginevyo nusra ya Allah iko karibu mno. Akina mama wa Kiislamu, zama hizi katika kufanikiwa kwenu ni nyinyi kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kushikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, moja ya alama ya kushikamana na dini ni kuhakikisha mnajisitiri, mnajihifadhi ipasavyo. Na hii ndio dini, ili akhera ukale kuku kwa mrija. Sikiliza katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2128, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwisha tuelezea siku nyingi hali za baadhi ya wanawake wa zama hizi, hasa zama tulizonazo ni zama za mwisho kabisa. Sisi tumo katika akhiru zaman, tumo katika akhiru zaman, tumo katika zama za mwisho kabisa alizopata kutuelezea mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu. Hebu angalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa ni mjuzi, alivyokuwa ni profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, imamu wa maimamu, msomi wa wasomi, kiongozi wa viongozi, Sayyidu Sadat wa Qaidul Qadat, Arrahmatul Muhdah wan-ni'matul Muzdah was-sirajul Munir, Sayyiduna Muhammad. Katika hadithi niliyowasomea anasema sinfani min ahli nnari lam arahuma ba'du, makundi mawili ni watu wa motoni, mimi Muhammad sijapatapo kuyaona hayo makundi. Kundi la kwanza, qaumun ma'ahum siyatun, kundi la kwanza ni watu wenye kutembea na bakora zenye kufanana kaadhnabil baqar, ni kundi lenye kutembea na bakora rungu zenye kufanana na mikia ya ng'ombe. Yadribuna biha nnas, wanawapigia watu bila ya makosa. Wakasema baadhi ya ulama, hapo Bwana Mtume anawalenga wanamgambo, anawalenga askari polisi, anawalenga sijui wale wanaitwa city, wale wa manispaa ambao kazi yao wanatembea na virungu na wanatembea na rungu mkononi, wakiwakuta watu kazi ni kuwapiga bila ya makosa. Na ikiwa watawaadhibu watu Kwa sababu ya makosa yao, hiyo hakuna tatizo. Mtu anataka kuvunja amani ya nchi, ni ruhusa polisi wajitokeze na rungu zao, wawasambaze, wawaadhibu ili wasiharibu amani ya nchi. Lakini mtu kakaa na ndizi zake maskini anauza pembeni, sawa na mama yako, dada yako, binti yako, hata kama ni makosa kisheria, mwambie mamangu, chukua mzigo wako nenda nyumbani. Lakini ni kumkunguta, kumpiga na mzigo ananyang'anywa. Hii ni dhulma ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameilenga kwa namna moja ama nyingine. Kundi la kwanza ni watu wenye kutembea na rungu yenye kufanana na mikia ya ng'ombe, wanawapigia watu bila ya makosa. Kundi la pili, wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha layujadu fi masirati kadha wa kadha. Na kundi la pili ambalo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelezea ni katika makundi mawili ya watu wa motoni. Anasema kundi la pili ni wanawake. Je, wanawake wote? Jawabu hapana. Ni wanawake gani sasa? Je, ni wanawake wote? Jawabu hapana. Ni wanawake gani sasa? Bwana Mtume kasema wanisaun, na wanawake, wanisaun, na wanawake, kasiyatun, waliovaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi. Wapo kama hawa? Hawapo? Kina mama Buyenzi wapo hawapo? Ni mara ngapi tunapishana na mabinti, madada, wasichana mitaani wamevaa nguo mpaka unajiuliza hii nguo aliyovaa ni ya kwake au ya mdogo wake? Hii nguo ni ya kwake au ya mtoto wake? Na pia unajiuliza hii nguo kavaa mwenyewe, kavalishwa? Na nadhani nguo hizo wakati wa kuvua lazima waketi wanyanyue miguu, watu waje wawavue, hawana uwezo wa kuvua. Ni mara ngapi tunakutana na wanawake njiani wamevaa nguo transparent inaonyesha mwili mzima? Uongo kweli? Wamevaa lakini kiuhalisia hawajavaa. Hao ndo Mtume anawatabiria moto, anasema wanisaun, na wanawake, kasiyatun, waliovaa nguo, ariyatun, lakini wako uchi, mailatun, waliopinda, wako mbali na taa ya Allah, wako mbali na mambo ya iman, wako mbali na mambo ya dini. Mumilatun, wanawake ambao wanavutia nyoyo za wanaume, wanawarusha roho wanaume kwa namna wanavyovaa, wanavyotembea, wanavyodunda. Utadhani ni misi anatembea kwenye jukwaa. Kubwa zaidi, Bwana Mtume kasema ruusuhunna ka asnimatil bukhtil maila, ukitazama vichwa vyao vimetuna kama nundu ya ngamia. Ni nini? Ni wigi babu, wameunganisha nywele na nywele zingine, wanapata tabu. Anakwenda kwa msusi, ananunua nywele bandia, anamwambia mfunge. Nimesikia baadhi za nywele za bandia lazima uchome na mshumaa. Anajichoma moto duniani kabla ya akhera. Anashonwa na uzi, anapata tabu, kichwa kinavutwa mpaka kinawaka moto. Baada ya hapo wakisha kusanya zile nywele wanazifunga, zinatuna hapa juu kama nundu ya ngamia kwa nywele za bandia.
Unatafuta nini dada yangu mpaka unavaa nywele za bandia? Binti mmoja bwana bibi harusi, binti mmoja bibi harusi zama za Bwana Mtume Muhammad, nyumba yao iliwaka moto, moto ukamshika akaungua nywele zake maskini. Harusi bado siku tatu. Kaja kwa Bwana Mtume asema, ya Rasulullah, binti yangu nywele zake zimeungua na moto. Jamani, bi harusi akiungua na moto nywele zake, si anatisha au anapendeza? Si uzuri wote umeondoka eh? Si itakuwa uzuri wote umeondoka jamani? Na harusi bado siku ngapi? Na bi harusi lazima ameremete, si ndio? Lazima apendeze, si ndio? Ya Rasulullah, naweza nikamvalisha baruka, wigi, nywele bandia, angalau siku ya harusi apendeze, aonekane ana nywele. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akamwambia, laana Allahu alwasilati walmustawsilati, Allah amewalaani wanawake wanaounganisha nywele zao na nywele zingine, na wale wasusi wanaowasuka na kuunganisha nywele zao na nywele zingine. Kwa Bwana Mtume anasema ruusuhunna, ukitazama vichwa vyao, kaasnimatil bukhtil maila, ni kama nundu ya ngamia, namna walivyovaa manywele ya kubandika. Kisha akasema la yadkhulna aljannata, hao hawatoingia janna, hawatoingia peponi. Wala yajidna rihaha, na hao wanawake wepi waliovaa nguo kisha wako uchi, walio mbali na mambo ya Mungu, wanaojiweka katika hali ya kutamanisha wanaume na kuwarusha roho zao, wenye kubandika nywele zao na nywele zingine, hao hawatoingia peponi. Wala yajidna rihaha, na wala hawatonusa hata harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu fi masirati kadha wa kadha, na ili mtu aweze kunusa harufu ya pepo ni lazima atembee mwendo kadha na kadha. Katika riwaya nyingine akasema wa inna rihaha la yujadu fi masirati 500 am, ili mtu anuse tu harufu ya pepo. Akina mama wa Buyenzi, sikwambii mtu kuingia peponi, ili upate harufu ya pepo tu siku ya Kiyama, sharti utembee mwendo wa miaka 500 ndio utanusa harufu yake. Sasa kuingia itakuwaje? Bwana Mtume akasema hao hawatoingia peponi na hawatonusa hata harufu yake. Na harufu ya pepo ili uweze kuinusa tu sharti utembee mwendo wa miaka 500. Katika Suratul Ahzab Allah Subhanahu wa Ta'ala takriban aya nambari 59 anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama ifuatavyo: Ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatik. Ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Ewe Nabii Muhammad, mswalieni Muhammad. Ewe Nabii Muhammad, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wote wa Kiislamu, yudenina alayhinna min jalabibihinna, yudenina alayhinna min jalabibihinna, Wajiangushie vizuri shungi zao, wavae vizuri jalabibi zao. Kwa nini? Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina. Wakishavaa jalbab, full hijab, hilo litawapelekea wajulikane haraka kuwa hawa ni wanawake wa hishma, hawatoudhiwa na watu. Na kuulizeni, mwanamke aliyevaa jalbab vizuri anapita mitaani, anakutana na wale masharobaro, wanaweza kumzingua mitaani? Wanaweza kumwambia pss, pss, sister, subiri kidogo, pss, mrembo, hujambo? Wanaweza kumwambia? Wanamuogopa. Uongo kweli? Haya masista du waliodata na wakajizima data, wenye kuvaa skin tight, wenye kuvaa jinzi, wenye kuvaa t-shirt na blouse, mwili wote umebana. Si kila mtaa watakuwa wanaitwa kama mbwa, ps, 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 ps. Si ndio? Si ndio mbwa anaitwa hivyo? Subhanallah. Hivyo basi, akina mama wa Kiislamu, huu ndo Uislamu na hii ndio Qur'an imeagiza hivyo. Naomba nihitimishe kama ifuatavyo. Katika Suratu Nur, ni aya ndefu, lakini ningechukua sehemu ya aya hiyo. Allah anatoa mafunzo yafuatayo kwa akina mama wa Kiislamu. Anawaambia akina mama wa Kiislamu, sikubali kuonyesha mapambo yenu kwa kila mtu. Leo chukua chocolate, si mnajua chocolate au pipi. Chukua pipi moja, fungua ile kava yake, na moja utoe na kava. Ukipewa pipi mbili, moja ina kava, nyingine haina kava, utachukua ipi? Yenye kava. Isiyokuwa na kava imepigwa na upepo, imepigwa na vumbi, imepigwa na bakteria, imepigwa na mchanga. Uongo kweli? Lakini ile ambayo ina kava imefungwa, imehifadhika. Uongo kweli? Sasa Allah anasema nini kwenye Suratu Nur kuambia akina mama wa Kiislamu? Waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihin, na waambie akina mama wa Kiislamu wainamishe macho yao, wasitazame au masharobaro, kwa sababu kutamani hatamani mwanaume tu, hata mwanamke anatamani. Kisha Allah akasema, waqul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun. Yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahun. Na waambie wanawake wa Kiislamu, waambie nini ewe Muhammad? Wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala wasidhihirishe mapambo yao na uzuri wao ila yale yaliyoruhusika kudhihirika. Baadhi ya ulama wakasema viganja viwili na uso, baadhi wakasema hapana, ni uso tu, baadhi wakasema ni viganja viwili tu. Almuhim, Qur'ani imesema kuna maeneo yaliyoruhusiwa kuonekana na ikhtilafu ni kama nilivyotangulia kukwambieni. Kisha Qur'ani ikasema walyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, Na wakijisitiri wajisitiri kisawasawa, wajiangushie hasa shungi zao kutoka kichwani na shungi zifunike hadi kifua. Sio unavaa kihijabu cha kishikaji, hijabu ya yes no, mzungu kala fenesi. Najua hijabu hiyo ni kitambaa kidogo tu kinaishia kichwani, masikio inaonekana, shingo inaonekana, inaitwa yes no, mzungu kala fenesi. Inaitwa hijabu ya kishikaji. Inasitiri nini? Inasitiri nini sasa? Nywele baadhi zinaonekana, shingo linaonekana, kifua ndo usiseme kabisa. Na ndio maana Qur'ani ikasema waliyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wajiangushie vizuri kweli kweli shungi zao na zihakikishe zinafunika vichwa vyao, shingo zao na vifua vyao. Kisha Qur'ani ikasema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin, wala wasidhihirishe mapambo yao na uzuri wao ila kwa waume zao. Mtu wa kwanza huyo muandike, na ndio mtu wa kwanza pekee ambaye anaweza kuona mapambo yako yote full, mwanzo mwisho, A to Z. Kisha mapambo mengine sasa, uko kichwa wazi, unaweza kumsalimia mwanaume uko kichwa wazi, uko shingo wazi, mikono iko wazi. Mwanaume gani? Kila mwanaume. Sikiliza Qur'an nasemaje, wala yubdina zinatahunna illa libuulatihin au abaihin. Mtu wa pili, na wala wasionyeshe uzuri wao na mapambo yao. Maanake mapambo ya kawaida sasa, unaweza kukaa kichwa wazi, shingo liko wazi, mikono iko wazi, mbele ya nani? Ukiacha mume, mbele ya baba zao. Au abai buulatihin, au mbele ya baba wa waume zao. Kiswahili tunamuita nani baba wa mume wako? Baba mkwe. Anaweza kukuona kichwa wazi, shingo wazi, sio viungo vyote, baadhi ya viungo, tofauti na mwanaume mwingine. Kisha Qur'ani ikasema au abnaihin, au watoto wenu wa kiume wanaweza kukuoneni mkiwa kichwa wazi katika baadhi ya hali. Au abnai buulatihin, au watoto wa waume zenu walio wazaa na wanawake wengine. Au ikhwanihin, au kaka zenu wanaweza kukuoneni baadhi ya viungo vyenu, kichwa, mikono, wanaweza. Au bani ikhwanihin, au watoto wa kaka zenu wanaokuiteni shangazi. Au bani akhawatihin, au watoto wa dada zenu wanakuiteni anti. Kisha Qur'ani ikamalizia ikasema au nisaihin, au wanawake wenzenu, au wanawake wenzenu. Na hapa nataka niwashangaze wanawake wa Kiislamu wa Buyenzi, wa maadraka mabuyenzi. Niwashangaze nisiwashangaze? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekataza, si kila mwanamke anaweza kuona uzuri wako. Wanawake wengine wale mapashukunaku, mnawajua? Mnawajua?
Mapashukunako mwajui, mambea mbea, mwingi wa habari, akikuona nda kumhadithia kakaka, si mchezo, mzuri nakwambia, ana umbo kama la twiga, anakuelezea mpaka mwanaume anakuona mwili wako wote anauona. Kuna wanawake wengine wako hivyo, hawana adabu, wanakumaindi mpaka mwanamke mwenzake. Uongo kweli? Ukimwona tu anaingia bibie yule mpashukunaku, unafanyaje? Vaa vizuri, jifiche, asione uzuri wako. Tumeelewana eh? Si kila mwanamke. Tumefahamiana mpaka mwisho wa aya kwa kuokoa muda. Nihitimishe kina mama wa Kiislamu, dunia tunayoishi ndani yake ni dunia nzito sana. Dunia imebadilika, tuko akhiru zaman. Atakayefaulu katika dunia hii ni yule atakayesimama imara katika kumshika Allah na mtume wake Muhammad, yule atakayeshika dini yake ukweli wa kushika. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna min waraikum zamana sabrin lilmutamassiki fihi 50 ajri shahid. 50, akasema lilmutamassiki fihi 50 ajri shahid au 50 ajri shahid. Anaambia masahaba, nyuma yenu kuna zama ngumu zinakuja kwa watu wangu, zama zinazohitaji subira. Kwa yule atakayesimama imara, akawa thabit, ana istiqama, ana msimamo katika dini, hajayumba, anasema Allah atamwandikia thawabu sawa na mashahidi 50. Shikeni dini kama mnavyoendelea kushika. Mimi na appreciate sana, na kupeni maua yenu akina mama wa Buyenzi, na kupeni maua yenu akina mama wa Bujumbura. Unajua maana ya maua? Mtanzania akikwambia nimekupa maua yako, yani pongezi na sifa. Hamtaki maua? Na kupeni maua yenu, na Allah kupeni maua ya janna. Endeleeni kusimama imara. Sijawahi ona nchi ambayo akina mama wanapenda da'wa na wakija kwa wingi wanakuja kama Burundi. Kwanza tangia nimekuja nishaongea vikao na kina mama sijui wangapi. Sheikh Zubeir, nikumbushe siku ya kwanza nimekwenda wapi? Siku ya Ijumaa. Njoo basi hapa, mtoto wa mjini, handsome boy wa Bujumbura.
Nipe ile mikro ingine kanjani. Nisaidie ile mikro ingine kanjani. Bismillah. Naam.
Shida yake moja tu, ni rafiki yangu sana. Niseme shida yake nisiseme?
Sheikh, nistiri Sheikh.
Wakati ile Ijumaa tulikuwa wapi? Hebu sema. Ijumaa ya kwanza ilikuwa wapi?
Nistiri Sheikh. Tulikuwa barabara ya 9 namba 30 na namba 63.
Masjid Muadh, si ndio?
Ndiyo.
Niliwaambia kina mama, Allah kawaumba nyinyi kuwa mabosi na sisi wanaume ndio maboi wenu, ndio wafanyakazi wenu. Nikasema bosi huwa anatulia wapi? Ofisini, anatuma watu, fanya hivi, leta hiki, nenda TRA, nenda kachukue bandarini, si ndio? Nyinyi mmetulia ndani, mnatutuma sisi, leta hiki, sukari imeisha, tukirudi jioni tunaleta sukari, tutake tusitake, sawa bosi, sukari hii hapa, sio? Umeme umeisha, tunanunua, bosi nani? Sijui maziwa ya mtoto yameisha, bosi nani? Nikasema mimi na ujanja wangu wote, mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na ndio maana Dar es Salaam ni kuna dalili za kiyama. Na ndio maana serikali yetu ilipogundua Dar es Salaam ni kuna dalili za kiyama, ikaskuti ikanyuti ikahamia Dodoma. Nikasema mimi na utoto wangu wa mjini, mke wangu ndo bosi wangu. Akinitumia message tu, sukari imeisha, piga ua garagaza, siwezi kurudi bila sukari. Bosi nani? Nani mkali aliyemtuma mwenzake? Sisi watumwa, nyinyi mnatutuma. Nikamuuliza rafiki yangu, na wewe Leo ndo bosi wako kanuna, kakataa. Na kuuliza bosi wako sio bosi wako?
Bosi wangu Sheikh, nimekubali.
Takbir! Leo kakubali bwana, jazakallah khair. Kwa hiyo tulianza na Masjid Muadh, barabara ya 9, nambari 30 63.
Ya 9 63.
Kikao cha pili Kanyosha, Masjid Makka, si ndio?
Ndio.
Kikao cha tatu Buterere, si ndio?
Mashaallah, ndio.
Nishakuwa Mrundi, ehe.
Ndio.
Kikao cha nne hichi hapa, si ndio?
Cha kina mama, kwa msio vya kina mama, ndio.
Kia kina mama, kina mama.
Ndio.
Cha nne hicho, kinama kilikuwa kina baba.
Buyenzi.
Hichi, si ndio? Tumemaliza, tumebakisha kikao cha ngapi?
Tunabaki na Ijumaa tu peke yake. Cha kina mama Kimbote kule Buterere.
Jumamosi. Kikao cha mwisho. Vikao vingapi hivyo?
Nyarumanga.
Na kila kikao mashallah kina mama wamejaa. Mimi namuomba Allah na Sheikh Zuberi sema amin.
Amina ya Rabbi.
Allah awahifadhi akina mama wa Burundi.
Amin.
Allah akusitirini kina mama wa Burundi.
Amin ya Rabbi.
Allah awafurahishe kina mama wa Burundi duniani hadi akhera.
Amin ya Rabbi.
Kila mwenye mahitaji ya Rabbi mpe mahitaji yake.
Amin ya Rabbi.
Kila mwenye dhiki ya Rabbi mpe faraja. Ya Rabbi waitikie dua zao na maombi yao.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi wape kila wanachokitaka.
Amin.
Ya Rabbi waepushe na wasioyataka.
Amin.
Wenye dhiki wape faraja.
Amin ya Rabbi.
Wenye njaa ya Rabbi wape riziki bila ya hisabu. Ya Rabbi nakuomba ufungulie milango yote ya riziki.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi nakuomba ufungulie milango yote ya kheri.
Amin.
Ya Rabbi nakuomba wafungulie milango yote ya baraka.
Amin.
Ya Rabbi walioolewa katika wao sitiri ndoa zao na wajalie waume zao waendelee kuwaheshimu na kuwathamini.
Amin.
Na wasioolewa ya Rabbi wape waume wenye kheri na baraka, watakao wapenda wakawatunza wakawathamini, tena wawe mahensa mboi kama Sheikh Zuberi.
Amin ya Rabbi. Amin. Amin. Amin ya Rabbi. Naam. Amin.
Ya Rabbi wajalie watoto wema watakaohifadhi Qur'ani na Sunna.
Amin. Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi kama ulivyotukutanisha leo hapa barabara ya 7 na kina mama wa Kiislamu na baadhi ya kina baba, hivi hivi akhera tukutanishe pepo daraja la kwanza, tukiketi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, tukumbushane tulipokuwa barabara ya 7 hapa Buyenzi.
Amin ya Rabbi. Sallallahu alayhi wasallam. Amin ya Rabbi. Amin.
Ya Rabbi mwenye maradhi mvue maradhi yake. Ya Rabbi nakuomba utushushie rahma zako na baraka zako tukiwa kwenye eneo hili.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi tuondolee maradhi yote madogo kwa makubwa.
Amin.
Ya Rabbi tufurahishe duniani hadi akhera. Ya Rabbi tusamehe makosa yetu yote madogo kwa makubwa.
Amin. Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.
Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.